Hao wana mambo mengi sana ndio mengine. Ili jambo la maana kufanyika mapema, marehemu kishakufa na zikwa. Sasa muda wote wanakaa tu rafiki yangu mpaka marehemu atoa hofu na kuwaje. Inakuwa kweli?
Hizi dharau, sikia, hizi familia zenye dharau.
Dharau sana.
Halo kaka. Vipi? Mbona muda wote unasema unakaribia na haufiki? Kama kuna vitu vimekuzonga, basi toa ruksa ili mambo mengine yaendelee.
Shedafa, nimekwambia usifanye kitu chochote kile mpaka mimi nitapofika, na hapa niko njiani.
Sawa, nimekuelewa. Na iwe haraka basi, maana watu wote hapa wananiangalia mimi tu.
Ndugu yangu, nimekuita hapa pembeni kwa sababu ya kuzungumzia hili jambo.
Ndio.
Hapa hali ishakuwa mbaya. Huu mwili nadhani kama unavyosikia mwenyewe hali ilivyobadilika.
Sawa sawa,
Tunataka hapa tufanye kila kitu, kila jitihada mwili huu uweze kuleta kustiriwa usiku huu huu. Ila tuvute subira kidogo, kama dakika 10 15, tumsubirie huyo tulioambiwa kwamba yupo njiani atafika, maana yeye ndio mwenye mamlaka zaidi. Sijui utakuwa umenielewa ndugu yangu.
hakuna shida.
Kwa hiyo naomba tuwe wavumilivu vijana.
Basi hilo halina shida.
Nadhani utakuwa umenielewa ndugu yangu.
Mimi nitaenda kuambia vijana pale wenzangu na wengine ili tuendelee kuvuta subira, tumsubiri huyo anayesubiriwa.
Na ndio maana nilivyokuona wewe kidogo na hekima nikaona bora nikusogeze pembeni niweze kukudokeza hili.
Hakuna shida.
Sawa, turudi bwana. Sawa sawa.
Kaka, ni bora umefika, kwa sababu kila dakika zinavyozidi kusogea mbele hali ndio inazidi kuwa mbaya. Basi tulifanye hili swala kwa haraka.
Sina mambo mengi Shedafa, nitolee huo mwili tu niondoke nao.
Hi, kaka, hivi uko timamu kweli wewe?
Sina mambo mengi, nitolee huo mwili niondoke nao.
Hivi unajisikia unachokizungumza? Au hauko timamu? Yaani watu wamekaa hapa muda wote wanakusubiri wewe ili swala liweze kufanyika. Unasema mwili uondoke tena kwenye huu mji, uondoke uende wapi? Yaani watu wamekaa hapa muda wote wanakusubiri wewe ili uweze kutoa idhini, mambo mengine yaendelee. Leo unakuja unasema uondoke na mwili ili iweje? Ina maana hawa watu walioko hapa ni wajinga? Kaka, hebu nisikilize bwana. Haya mambo yako unayotaka wewe, tutakuja tugombane. Hapa watu tumekusubiri ili tuweze kuzika, kwa sababu hali inavyoendelea kila saa inazidi kuwa mbaya. Sasa upeleke mwili uende wapi?
Shedafa, anayekuheshimu muheshimu. Kwa kifupi, heshimu heshima. Nitolee huo mwili ndani niondoke nao. Kwanza eneo lako ni dogo, uone watu wamebanana.
Basi sawa, kama wewe umeona hilo ndo sahihi, sawa, lakini washirikishe basi watu kwanza, sio ufanye maamuzi wakati watu wamekusubiri kwa muda mrefu hapa.
Hawa washirikishe ndo kama msaada wako. Ukimaliza utanipa mzigo niondoke nao.
Jamani, mwenyekiti? Mwenyekiti?
Nani dada zangu? Dada.
Shedafa, naona msaada wako umekuwa mfupi sana. Hebu nitolee huo mzigo. Usione maajabu mengine zaidi ya haya ambayo umeona kwa muda huu. Naomba tusaidiane. Karibu.
Mbona sielewi?
Uelewi nini?
Wewe uliuchukua ule mwili pale, ukasema taratibu zote za mazishi zinatakiwa zifanyikie hapa nyumbani kwako. Lakini nakuja hapa sioni watu wala sioni dalili zozote zile kwamba hapa kuna msiba. Kuna kitu gani kinaendelea? Mbona sielewi?
Hivi we una akili? Uko timamu kweli? Hapa mimi nimekaa, kuna watu nawasubiria ili wakifika niongozane nao paka nyumbani kwako kwa ajili ya kuja kuzika. Utaniambiaje nimekuja kuchukua mwili?
Pashambe, unajua kaka, kuna mambo ambayo unayafanya hayanipendezi na naamini pia hayampendezi hata Mwenyezi Mungu. Sasa ina maana unataka kuniambia aliokuja pale akauchukua ule mwili ni jini? Yaani kwamba sio wewe ni jini?
Hebu zungumza kitu ambacho kiko sahihi kwako.
Kuna kitu gani kinaendelea? Hebu niweke wazi basi ili niweze kuelewa, usinifanyie vitu kama hivi ndugu yangu.
Mimi nahisi umenifuata tu kwa ajili ya kuongozana. Shedafa, mimi napenda sana kuwazuru watu ambao hawanihusu kwenye undugu. Ila unachokitafuta wewe unalazimisha hata damu yangu nikuzuru. Sasa sitaki huo ujinga. Naomba tuondoke ili tuwahi kuzika, kwa sababu ushaniambia kabisa mwili umeharibika.
Kwani wewe unanipeleka mpaka wapi? Nisikilize Pashambe. Ifikie hatua sasa tuheshimiane. Usiwe unaniburuza buruza kama unaburuza ng'ombe. Wewe umesema twende msibani. Msibani ni nyumbani, huku unakonipeleka ni wapi? Mbona sikuelewi? Na hii njia mimi toka nimepata akili sijawahi kuona mtu anavuka hapa. Wewe unaniburuza unanipeleka huko, unataka ukaniue? Nisikilize Pashambe, tuheshimiane bwana. Tuheshimiane. Kama kuna kinachoendelea, naomba uniambie kinachoendelea ni nini. Mimi ninachokitaka hapa ni kujua kinachoendelea ni nini.
Hebu nisikilize. Kama Mwenyezi Mungu amekupa upeo wa kuweza kujielewa na kuweza kuona, basi inatakiwa uchunge mdomo wako. Inatakiwa uwe makini sana, usipende kuzungumza vitu ambavyo havikuhusu. Wewe nisikilize mimi. Leo nakuonea huruma, ila kitu ambacho sikitaki na nisisikie taarifa kwa mtu yoyote yule kuhusu hili swala la msiba. Nikilisikia mdogo wangu, roho yako iko hapa, alafu nikifanya hivi ujue nishaifumba. Rudi ulipotoka, mimi naelekea huko. Na siku zote nakwambiaga, ene kuheshimu muheshimu. Kwa kifupi, heshimu heshimu.
Unapokwenda hakuko sawa kabisa.
Kivipi?
Unajua mama mdogo, ukistaajabu ya Musa utayaona Firauni. Pale hakuna msiba.
Unasema hakuna msiba? Watu si wamelala msibani, utasemaje hakuna msiba?
Hata mimi imenishangaza sana hii. Pale msibani mimi nilikuwepo na sikubahatika tu kulala. Sasa naonana na Shedafa ananiambia pale msiba hakuna.
Basi hii familia itakuwa ina matatizo, sio bure. Yaani watangaze kuna msiba afu mwisho wa siku hamna msiba. Bora turudi tu.
Lakini unajua kimsingi hii hali hata mimi imenichanganya sana. Mpaka sasa hivi najiuliza inawezekana vipi? Ah, sawa. Ya Ngoso tumwachie Ngoso. Twende nyumbani mama.
Mwina, mimi ni mjombako. Najua kuna kitu. Huwezi kufanya kitu chochote katika maya yangu hii pasipo mimi kujua. Mwina, umekutwa na nini? Eh? Maana si kawaida. Umebadilika sana mwanangu. Usifanye kunificha, mimi usitaki kunificha. Najua katika maya yangu utakachokiamua kukifanya wewe lazima mimi nijue. Maana mimi ni mjombako. Sasa hicho unachokifanya hicho, kwa kuona mwenyewe unafanya siri, kwangu mimi hakuna siri. Hebu niweke wazi mwanangu. Niweke wazi mwanangu. Umekumbwa na nini? Usichokijua, mimi najua kila kitu. Na huwezi kunificha kitu, narudia tena kwako. Na hili ninalokuambia, ulikuwa unalifanya siri kwako ili mimi nisijue mjomba wako, lakini shangazi yako ameniambia.
Masikini moyo umezira, moyo wangu umetokwa machozi,
Mpo wangu wewe, mapenzi yanakusumbua. Mimi najua kila kitu.
sili sili silali, muda wote natokwa machozi.
Ni kweli mjomba, mapenzi yanauma, sikwambieni tu. Yaani kwa sababu ya mapenzi tu, hata wewe ulikampenda shangazi, ndio maana mnaishi. Umeona, hakuna naumia zaidi yangu. Yaani mjomba, mimi naumia kweli. Yaani kila siku nilikabukwa na maswali, kwani umoyo nilikokosea nini? Mbona wengine kila mtu alikipewa zawadi ya mpenzi anayempenda, sema mimi nilikaonekana kama kituko. Yaani kila mtu anaona mimi chizi, nilikaonekana rofa. Mimi kuna mtu nampenda, wewe mimi mjomba wangu, umeona kama moyo unavyoumia huu. Yaani natamani ulikawa moyo wako mjomba. Mimi kuna mwanamke nampenda, umeona? Yaani kuna hiki kijiji mimi si kitu bila yeye. Sema kila siku nikieleza hisia likaonekana pundi, likaonekana chizi tu. Kwani mimi nina kasoro gani? Hebu sema wewe mjomba, labda uniambie sasa wewe mjomba likawa na kasoro. Mimi nina shida gani? Mimi sina haki ya kupenda eti?
Oh, siku zote wanasema mkubwa ni dawa. Ila jioni nitakuwa na mazungumzo na wewe kidogo.
Nimekwambia njoo, unaogopa nini? Wewe mbona unapenda shari? Hebu kaa chini hapa. Ha? Unachoogopa nini? Au hapa umekuja kwa nani?
Nimekuja kwako mtaalamu.
Ah, umekuja kwangu mtaalamu eh? Sasa mimi kawaida yangu mtu akija hapa hatakiwi kuwa na hofu hata kidogo. Sasa wewe hofu yako inanipa presha kwa kuamini kabisa ulichokiona hapa lazima ukitangaze. Na ushauri tu mfupi, kama kuna mtu anakudai na kama kuna mtu umemuuzi, basi nenda kalipe madeni ya watu, nenda kaombe msamaha kwa yule mtu ambaye umemuuzi, ili kwa Mungu usiende na dhambi. Nitachokufanyia naamini kabisa wewe kesho uamke. Nenda bwana, usije ukafuata sasa hivi.
Una uhakika kweli Pashambe yeye ndo akakwambia hayo maneno?
Ndio kaniambia. Yaani hapa tupo kukutana na wewe ni jambo la kushukuru. Shedafa, naomba unisaidie, maana Pashambe ni ndugu yako.
Unajua nilihisi haya mambo anayoyafanya Pashambe na yajua mimi tu au ananifanyia mimi tu ndugu yake. Lakini kumbe huu ujinga anaofanya hadharani, inafikia hatua mpaka nyie watu wa nje mnalijua hili swala. Yule dawa yake ipo jikoni. Na mimi nikutoe tu hofu. Naamini hayo maneno aliyoyazungumza amezungumza kwa kuropoka tu, ila hawezi kukufanya kitu chochote kibaya. Tunaelewana? Wewe kuwa na amani. Ila yule Pashambe yule, mimi najua ni namna gani yule ya kumnyoosha. Kwa sababu mambo yake anayoyafanya imefikia hatua sasa hata mimi naanza kuingiwa na hofu na hisia kwamba pengine hata marehemu baba yangu pamoja na mama yangu, yeye kaka yangu ndo atakuwa amewaua. Maana vifo vyao vimekuwa vya utata utata sana. Lakini wewe kuwa na amani. Naamini kwa wewe hakitokupata kitu chochote. Na uzuri umeniambia mapema. Cha kufanya hapa inatakiwa twende kwa mwenyekiti tukamueleze juu ya hili swala. Tunaelewana? Yeye sasa mwenyekiti, kwa kuwa yeye ndo mwenye mamlaka, atajua ni namna gani anamdhibiti yule Pashambe. Ila unavyoenda huko usimwambie mtu yoyote, tunaelewana?
Sawa.
Nenda nyumbani kaendelee na shughuli zako, mimi nitalishughulikia hilo swala.
Sawa, haina shida.
Sawa.
Nakusikiliza, maana nimesikia umeniita.
Ni kweli nimekuita kwa sababu wananchi wamekuja wanalalamika kutokana na matendo machafu na mabaya unayofanya katika kijiji hiki.
Kwanza tabia gani?
Nataka nijue kwanza, kweli si kweli?
Kwa kuwa sura yangu mbaya na roho yangu mbaya, ulichoambiwa sio cha uongo, ni cha ukweli kabisa. Tabia hiyo ninayo. Ulikuwa unasemaje?
Hivi unafahamu kama mimi ni serikali na nina uwezo wa kukuhukumu?
Wewe ni serikali na una uwezo wa kunihukumu. Sikatai, uwezo wa kunihukumu unao, ila unajua paka umepata madaraka nani kachangia?
Ni wananchi.
Wananchi. Basi sio wananchi peke yake, hata mimi nimechangia.
Ila fanya maamuzi yako, alafu ujue kama mimi nina roho mbaya, mi katili, ila tu hujanisoma. Na ukiendelea kunikera na kunifuatilia, lazima nikufanye Ene kuheshimu, mheshimu. Kwa kifupi, heshimu heshima. Ema tena ema vizuri, ili upate majibu kamili.
Lakini kwa tabia ya huyu jamaa, kwa tabia chafu ya huyu jamaa, hii ishakuwa vita.
Mwina mwanangu, mapenzi ni uchafu unaotokota ndani ya moyo makusudi, ili mradi umwagike na kuufanya moyo ujutie. Kijana wangu, mwaka 1999 mwezi wa 9 tarehe 9, hiyo ni siku ambayo inanifanya mimi nisisahau kabisa. Hiyo siku hata nyayo yangu sikuona pa kukanyagia, maana dunia niliiona ndogo. Mwina mwanangu, hata mimi mjombako niliwahi kupenda mwanamke, lakini nilipenda sehemu ambapo nisipopendwa. Si unanielewa mwanangu? Mwina mwanangu, kutokana na hali hiyo sikuweza kukaa karibu na watu, maana kila mtu anayekuja mbele yangu bado nilimuona mbaya, lakini yote kwa sababu ya mapenzi. Mapenzi kama mapenzi yalianza enzi na enzi mwanangu. Kulikuwepo Hawa na Adamu, Jaki na Rozi, lakini usisahau Delila na Samsoni. Kwa hiyo mapenzi yanazungumzika kwa upana zaidi. Sasa mwanangu, kuna kitu nataka nikuonyeshe, nisubiri.
Masikini kwa nini haya mapenzi?
Nikikupa hiki utanielewa. Haya mapenzi Mwina. Mwina. Sawa.
Alo,
Halo mpenzi.
vipi mafanikio?
Ndio, nimefanikiwa na nilikuwa niko njiani kwa ajili ya kuja kukuletea huo mzigo. Yaani mpenzi, huwezi amini, kiasi chote cha pesa kilikuwa kwenye mikono yangu na nikafanikiwa mpaka kukiweka kwenye mifuko ya suruali yangu, lakini nikakutana na vibaka wakanikaba,
Wamekukaba?
pesa zote wamezichukua. Badilisha. Ah, Mwina hapa. Sema nilikuwa na mazungumzo na wewe. Unaweza kutoka nje mara moja tu. Badilisha. Yaani mimi najua muda ulikenda kweli yani. Usiku wa manane. Sema nilikuwa na shida muhimu. Naomba utoke basi. Japo unisikilize kidogo tu. Eti. Basi mimi utanikutembelea hapo sawa? Unakuja?
Mume wangu, mume wangu, ni usiku sana sasa hivi, twende tukapumzike.
Nikapumzike? Nikapumzike mimi nina raha gani? Yaani nikapumzike aliyekuwa mpwangu sijamuona humu ndani. Na sijui yuko wapi.
Lakini mume wangu atarudi, ni mtu mzima yule.
Ukisema atarudi unajua alipokwenda? Unapafahamu alipokwenda? Je, kama akipata matatizo huko? Yule mimi ni mpwangu na nimeachiwa na dadangu nimtunze kama mboni yangu. Leo hayupo najisikia faraja eti nikapumzike nikalale. Na lalaje mimi alikuwa mimi simjui alikokwenda? Unajua amekutwa na nini yule?
Ina maana mume wangu, mpwa wako ndo anafanya mimi nisipate haki yangu ya msingi kwenye ndoa yangu?
Sasa wewe ni nani kwangu mimi? Wewe si kenge tu. Tena takataka.
Mimi kenge?
Ah, isitoshe ningedere kabisa. Huwezi kupata thamani wewe na mpwa wangu. Mpwa wangu ana thamani mno. Na dada ameniachia akiamini kwamba kamwachia mtu ambaye ni imara, shupavu. Mimi ni jemedari kwake. Lazima nimtazame mimi yule. Sina amani kabisa nisipomuona.
Mimi na imani atarudi.
Mimi nenda kalale. Watu wangu wa kichwani wakiwa sawa sawa, nitakuja. Kapumzike.
Mwina, umefuata nini nyumbani kwetu? Tena usiku wa manane. Umefuata nini? Sinaongea na wewe.
Ah. Badilisha. Maneno ya Mungu alikisema, anayekupiga shavu la kushoto mgeuzie kulia. Sema wewe ulikibuki kidogo tu, ulikianza kulia huko, umeona? Sasa sio mbaya, piga kushoto.
Hivi kwa nini kukufuta machozi atakufanya ulie muda mwingine?
Oh, siyawezi.
Asante. Sema mimi sijaja kwa ugomvi, umeona? Badilisha. Najua. Yaani mimi mbele yako nilikaonekana matapeshe tu. Umeona? Yaani wewe kila unaponiona unapatwa na kichefuchefu. Sema kwa ni kijiji hiki hakuna mtu hata mmoja atakusaidia wewe kuvuka changamoto ulikipitia. Mimi naumia kweli. Maumivu ulikayaishi mimi ananitesa. Badilisha. Yaani leo mimi niko hapa kukwambia kwamba niko tayari kukusaidia. Machungu nakupitia mimi naona, na kama hutojali, mimi leo nataka nilale nyumbani kwenu. Yaani sio lazima ndani, hata nje mimi nitalala, ili kesho mapema asubuhi niweze kutoa msaada wa dhati, ili wewe uepuke changamoto. Tafadhali Badilisha, naomba japo kwa mara ya kwanza tu niwe msaada wako, na labda nikutoe shaka tu, usije ukadhani nafanya yote haya eti mimi nahitaji malipo. Umeona Badilisha, mimi sitaki kulipwa chochote. Yaani mapenzi nilio nayo katika moyo ndio likisukuma mimi kufanya hivi vyote. Nakupenda sana.
Pashambe. Pashambe nitakuua. Pashambe nitakuua. Pashambe nitakuua. Pashambe. Pashambe nitakuua. Pashambe nitakuua. Niache. Niache. Pashambe.
Mume wangu vipi? Mume wangu, mbona unamtaja Pashambe?
Hivi masikio yako yanasikia kama mimi? Hausikii sauti za mambwa na mapaka huko nje? Sawa, nisikutishe mke wangu, ila kesho nitajua nini nifanye.
Hakuna chochote wakati ulikuwa unamtaja Pashambe.
Unajua mke wangu, mimi mwenzio unavyoniona na makarama yangu na majini yangu kichwani ambayo yananiongoza. Kunapokuwa na kitu kibaya chochote nilipo, lazima nijue. Sasa ninachohisi hapa, kuna michezo inachezeka. Sasa ninachokiona hapa, sisi tulale, ila tulale tukiwa tumekumbatiana, ili kama wanataka kumchukua mmoja wetu, ni heri watuchukue wote. Unaelewa?
Sawa. Mume wangu, hiko unachokifanya sio kizuri. Hebu jaribu kuangalia. Unaenda kumloga kaka yako. Haya, akija kujua, unafikiria atachukua uamuzi gani? Utajiweka katika matatizo haya tupu tulionayo. Mume wangu, yanatosha. Na kuomba achana na hili jambo.
Mke wangu, mimi kila ninachokifanya najua mwanzo wake na najua mwisho wake pia. Unajua nilichokigundua, huyu Pashambe tunavyomchekea chekea ndio anatuona sisi wajinga kwenye hiki kijiji. Sasa mimi leo siwezi kukubali. Na kutokana na nilivyolala jana, leo mimi siwezi kumwacha salama. Najua ni yeye tu. Sasa ili nimnyooshe, acha niende kwa kiboko yake. Yule atanyooka tu. Wewe wala usihofie. Halafu pia unachotakiwa kujua, jukumu la kuilinda familia yangu ni la kwangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo usalama wa maisha yenu nyie, mimi ndo natakiwa niulinde. Kwa wewe tulia. Mimi kule siendi kuharibu, naenda kutengeneza. Tunaelewana? Wewe wala usiongeze neno. Acha mimi niende, alafu nikirudi wewe mwenyewe majibu utayaona. Na nikutoe wasiwasi mke wangu. Huyu mtu ninayemfuata wala hana kipengele. Kipengele labda awe nacho Pashambe. Tunaelewana? Sasa huna haja ya kuongeza neno. Acha niende, nikirudi tutaongea.
Kuwa makini.
Asante.
Mtaalamu, mimi sio mhusika. Nimemleta ndugu yangu yule pale.
Ni mimi.
Unataka tumfanye nini?
Lolote lifanyike. Yaani mtaalamu, mimi nilichokifuata hapa ni kutaka lolote lifanyike. Kwa sababu yule bwana anapotusumbua pale mtaani tunakosa amani. Sasa ninachokuomba wewe, fanya uwezavyo yule bwana umlaze chini. Na kumlaza chini sio kumuua. Mimi nataka umpe ugonjwa ambao utamlaza kitandani, kila kitu amalizie umo umo. Na akiwa katika hali hiyo, hapo ndo ataweza kujua thamani ya undugu. Maana sasa hivi hatambui kabisa thamani ya undugu. Kila mtu anamuona ngedere tu. Sasa tumnyooshe kwa staili hiyo, ila usimuue tu basi.
Zuwa dira ile mtondo dikengira jioni agile moja kwa moja ae iye aya e. Kuna dawa nakupa, nenda kamwage uwanjani mwake, hawezi akafanya lolote lile juu yangu mimi. Mimi natangigwa muhingo wa muhingo. Hata ukimkuta nje, mwaga uwanjani mwake,
Mtaalamu, mbona unanichuza? Yule bwana anikute na mwaga dawa uwanjani kwake, wewe unataka niue?
hawezi akakuona, hakuoni kabisa. Mimi ndio muhingo wa mihingo.
Kwa hiyo tunaweza tukaenda.
Meza mkaenda,
Mtaalamu, sisi tunaenda.
meza mkaenda, msisahau. Kazua kadakala ile mtondo kaita kukilako jioni, samala ile tena ite moja kwa moja.
Kama unavyojua shoga yangu, Pashambe ndo kashamaliza. Sijui wewe kwa upande wako.
Nikuulize wewe, maana mimi unanijua sina mbambamba.
Yaani mimi kibandika na bandua. Hata nikiambiwa sasa hivi nitoe, natoa. Yaani nachagua tu namtoa nani. Sijui wewe. Maana si unajua kula cha wenzetu. Ukiwafanyia masiala watakutoa hata wewe mwenyewe. Na unajua mimi wakati wa nyama siangalii udugu wangu, siangalii nani. Yaani mimi sina bambamba mtu yoyote. Hata kuwepo shamba mwenyewe angekuwa hajatoa mzigo, mimi ingefika wakati wake mimi ningekula nyama yake hivyo kwa imenona kwa unamwonaje?
Shida iko kwa upande wangu shoga yangu. Manake kama mnavyojua, mimi niliyombakisha ni yule tu mtoto wa dadangu. Na sijui itakuwaje.
Vipi tena shogangu? Kuna tatizo kwani?
Nimehisi kama harufu ya mtu.
Mimi ngoja niondoke maana hapa mambo sijakawa mengi bure.
Basi sawa, hakuna shida.
Aya, baadaye tutaonana.
Haya.
Sasa ndugu yangu, mimi nikuache wewe uende nyumbani. Na mimi nilikuwa nawaza niende nyumbani kwangu, lakini naona niende kwanza kwa Pashambe, alafu baadaye ndo nitarudi nyumbani. Nataka nikirudi nyumbani nikiwa nimepumzika, niwe na amani ndani ya moyo wangu kwamba swala nilishalimaliza. Sio, unanielewa vizuri? Kwa hiyo wewe rudi nyumbani, nenda kapumzike. Mimi nikishalimaliza hili swala, nitakurudia, nitakupa mrejesho.
Sawa. Ila tu zingatia tulioambiwa.
Wewe wala usijali. Mimi natambua ninachokifanya.
Haina shida. Kuwa makini ndugu yangu.
Usiwaze kaka. Maajabu la. Eh bwana. Yaani huyu mtu anatumia mpaka VAR. VAR sijui VRA. Utajua wenyewe huko. Maana yake huyu ananifuatilia hatua kwa hatua. Lakini sawa, mganga wangu kanihakikishia kila kitu kwamba atakuwa hanioni. Mbwa huyu leo nakunyoosha. Yaani nakukafini hapa hapa kwako. Ndo azimu wewe. Shaambiwa hunioni. Kikubwa nilichoambiwa hii dawa ukiitambuka kwisha habari yako. Ba unaishi dunia kama unaishi dunia yako. Tambuka hapa nikupoteze mbwa wewe. Ndio wazimu hapa. Wazimu. Mbona ananiangalia huyu? Au ananiona? Ah, anioni bwana, huyo atakuwa anafikiria mambo yake. Cheki jicho hilo. Sijui ni kidole cha macho mbwa huyu. Ndio wazimu kweli bwana.
Shedafa,
Kaka kesha nitapeli mbwa huyu. Kaka unaniona?
sio kukuona tu sasa hivi, toka ulivyofika mbwembwe zako zote nimeziona. Sasa nikwambie kitu Shedafa, akili zako zote unazoziwaza wewe mimi kichwani kwangu ninazo.
Na kile unachokiwaza wewe kukifanya, mimi tayari nagundua nini unataka kukifanya kwangu. Labda nikwambie kitu tu, kwa kuwa ni mdogo wangu, bado naendelea kukwambia na kuonya. Shedafa, kuwa makini. Natafuta mbinu zingine za kunizuru mimi, lakini sio kwa huu uswahili ambao unaotaka kuufanya. Hapa huwezi kufika kama unavyotaka wewe, ila utafika unavyotaka mimi. Si umeona pua zako zimeinamia chini? Ukiendelea kunifuatilia na wewe utaingia tena chini. Anayekuheshimu mheshimu Shedafa. Kwa kifupi, heshimu heshima.
Samahani brother, hii njia inatoka.
Acha kujitoa akili. Naomba uondoke uwanjani kwangu kabla sijakufanya kitu kibaya.
Mama,
Poa
mbona hapa saa hizi vipi tena?
mpenzi wangu, muda huu ndo nimepata nafasi, maana mme wangu Shadafa ametoka, ameenda kumloga kaka yake Pashambe.
Shadafa amesharudi. Na sio amesharudi, tumesharudi. Maana mimi ndo nilompeleka. Hapa ninavyokuambia tumeachana sio muda mrefu. Yeye kaelekea kwa Pashambe kumalizia kazi na mimi ndo nimerudi nyumbani. Kwa hiyo ungefanya uende.
Kudi mpenzi wangu, ujue nimekumisi sana, basi hata nikukumbatie ndio niondoke.
Mpenzi Kudi, naomba uendelee kunikumbatia kama ulikuwa na kunikumbatia. Unakuwa mwoga ndani ya mapenzi. Unajua watu wengi kwenye hiki kijiji wanapenda kuniona mimi mbaya, na siku zote anayeanza haonekani, anaonekana mtu ambaye anayemaliza. Umemchukua mdogo wangu na kumpeleka kwa mganga kwa lengo la kuniua. Mimi nimekukosea nini Kudi?
Hapana. Pashambe, hujanikosea chochote. Kosea baba.
Kwa nini uliamua kufanya hivi?
Shadafa. Baba. Mimi nikwambie tu ukweli. Alinifuata mwenyewe. Mwenyewe. Shadafa alinifuata mimi. Nilikataa. Shadafa ameniponza. Nisamehe Pashambe. Nisamehe mkubwa wangu.
Sasa nisikilize Kudi. Wewe si umeanza. Wewe si umeanza. Mimi nitamaliza.
Ah! Pashambe, nakuomba usinifanyie hivyo mkubwa wangu. Usinifanyie hivyo ndugu yangu. Nisamehe.
Halo, halo, nani? Mdogo wangu. Samahani kidogo. Mdogo wangu. Shikamoo. Ananishangaa, atakuwa hanijui huyu. Eh bwana, samahani, naomba nikuulize. Mimi unanijua?
Nakujua ndiyo, wewe ni mjomba Shadafa.
Sasa mbona unanishangaa shangaa kama mjusi kabana na mlango?
Mjomba, mbona sikuelewi maswali yako? Kwani kuna shida?
Naomba nikuulize. Kwangu unapafahamu?
Ndio, ni hapo, ila njia ambayo ulikuwa unaelekea si sahihi.
Kwa hiyo hapa nipo karibu na nyumbani eh?
Ndio.
Sawa, naomba msaada wako, nipeleke nyumbani kwangu ndugu yangu.
Kido. Samani. Kido, mambo? Mbona unaonekana una haraka sana? Vipi, unaelekea wapi?
Kuna sehemu nakwenda. Sema shida yako.
Nilikuja nyumbani kwenu sijakukuta. Na dhumuni la kuja nyumbani kwenu ni kuhusiana na lile ombi lako ulikuwa ukinisumbua kwa muda mrefu. Unajua Kido, hapa kijijini kuna vijana wengi tu na wengi wao wamenitongoza. Lakini nimekaa na kufikiria, nimeona bora niwe na wewe. Maana na imani hata nikikupa hisia zangu hautazichezea kabisa. Utalithamini na kunijali. Yaani namaanisha Kido, nimekubaliana na lile ombi lako.
Manake kama mnavyojua, mimi niliyombakisha ni yule tu mtoto wa dadangu, na sijui itakuwaje.
Vipi tena shogangu? Kuna tatizo kwani?
Nimehisi kama harufu ya mtu.
Mimi ngoja niondoke maana hapa mambo sijakawa mengi bure. Au alitusikia pale.
Kwanza ndugu yangu karibu sana.
Asante.
Lakini pia na nimefurahishwa na ujio wako. Kwa sababu ujio wako utaweza kunisaidia mimi katika jambo langu. Unajua nilichokiona mpaka sasa hivi, yule Pashambe hatumwezi kiserikali wala hatumwezi kiuchawi. Sasa nina mpango maalum ambao nataka tuukamilishe mimi na wewe ili kuweza kufanya yule bwana akili yake imkae sawa. Sio, unanielewa vizuri? Nitakupeleka mpaka nyumbani kwake. Wewe nenda kasalimie, zungumza naye. Akisha utambua uwepo wako wewe hapa kijijini, huko mbele kazi yetu itakuwa rahisi. Kwa hiyo tulifanya hivyo. Twende nikupeleke.
Kwa anayoyafanya anastahili kaburi.
Mambo
Poa, habari shoga.
vipi? Mbona hai hai, unaenda wapi?
Napeleka chakula huko hospitali, kuna wagonjwa nawapelekea.
Wagonjwa? Kwani una wagonjwa wangapi?
Kama unavyojua, mdogo wangu alikuwa anaishi na figo moja muda mrefu sana. Kwa hiyo tulikuwa tunapata shida sana. Tumepata mdhamini. Huyo mdhamini ndo kajitolea kwenda kumtolea nini? Figo ambayo ilikuwa inamsumbua. Kwa hiyo yani hapa yenyewe nashukuru. Kwa sababu gani? Tusingepata huyo mdhamini, sijajua mdogo wangu angekuwa na hali gani. Kiukweli shoga yangu, tunamshukuru sana Mungu. Upasuaji umeenda vizuri na unavyoniona hapa, naenda kuwapelekea chakula hospitalini.
Sawa shoga yangu,
Poleni sana. Nilitamani kukusindikiza ila kuna vitu huku nafuatilia. Acha nivifuatilie, ila baadaye nitakuja kuwaona.
Hamna shida, tuko pamoja.
Sasa ndugu yangu, mimi kule sifiki, yule bwana ataniua. Kwa hiyo msaada wangu naomba uishie hapa. Ila nyumba ile pale unayoiona pale ndio kwa Pashambe.
Mlango wazi.
Pale ndio kwa Pashambe. Wewe nenda.
Sawa.
Nenda.
Kaka, shikamoo.
Sema kilichokuleta.
Nimekuja kuwasalimia kwa sababu nilipata taarifa ya msiba, hivyo nilichelewa kutokana na ubizi wa kazi zangu, ndio maana nimeshindwa kufika kwa wakati.
Kama umekuja kwa taarifa hizo za msiba, naomba ugeuze uondoke. Tunaelewana eh?
Imekuwa vizuri mwenyekiti kukutana na wewe hapa njiani. Kwa sababu huu mguu wangu unavyoona huu ulikuwa ni moja kwa moja mpaka nyumbani kwako. Mwenyekiti, hivi kwa nini sisi tunaishi bila amani? Eh? Kwa nini tunaishi bila furaha? Eti kisa watu wachache? Mwenyekiti, wananchi imefika hatua mpaka serikali ya kijiji hawaiogopi, eti wanaogopa uchawi. Ah! Mwenyekiti, hii hali ishakuwa ngumu babangu. Yaani hii hali imeshakithiri kwenye kijiji. Alafu mimi nakuangalia mwenyekiti umenyamaza tu. Sasa kuna umuhimu gani kuwa na wewe mwenyekiti? Mwenyekiti ambaye jambo lolote lile likija unashindwa kulitatua, eh? Kisa unaogopa watu. Mwenyekiti, kweli na wewe upo hapo hapo. Hem, tazama mwenyekiti. Mimi naamini serikali haiamini uchawi. Yaani serikali yako wewe mwenyekiti haiamini uchawi. Lakini mimi sasa na wanakijiji wengine tunaamini. Na ndio hivyo hivyo wanakijiji wanateketea na kuangamia. Kisa huu ushirikina ambao wewe mwenyekiti hauamini. Mwenyekiti, kijiji kinawaka moto na ushirikina unajua.
Ni kweli uliosema, serikali huwa haiamini uchawi, ila mwenyekiti mimi uchawi nauamini, na nauamini kwa sababu yamenikuta. Hayo unayoongea nafanyia kazi. Usichokijua tu, labda nikueleze kitu kimoja, na hiki kitu nakueleza wewe kwa sababu ni mwanaume mwenzangu, na sio kama nakwambia hivi tu kwa sababu wewe ni mwanaume mwenzangu, hapana. Isipokuwa hili ulilokuja nalo, tatizo lako linashabiana kabisa na tatizo langu. Hapa unaponiona mwenyekiti wako, kiukweli natembea tu mdogo wangu, sina nyeti.
Eh? Una nyeti?
Hivyo ndio ilivyo, na hii yote inasababishwa na hayo hayo mambo ya kishirikina. Kwa hiyo nikuondoe hofu tu, napambana na nitahakikisha vita hii tunashinda. Niko pamoja nanyi wananchi wangu.
Kaka, katika pitapita zangu zote sikufanikiwa kumwona Mwina, na ningefanikiwa kumwona Mwina nadhani ningekupa taarifa.
Kiukweli hili swala la mjomba wangu linanichanganya sana. Na tena hivi unavyoniona nimetokea kwa mjumbe. Lakini baada ya kuongea kwa mjumbe sikumuelewa kabisa kile alichoniambia. Na ndio maana nikaona moja kwa moja sasa niongoze mpaka kwa mwenyekiti.
Baada ya kuongea na mwenyekiti, mwenyekiti akasema bora niende polisi nikamwangalie. Nikizunguka polisi nikimkosa itabidi nizunguke hospitali haya ya karibu, maana yule ni mwanadamu, huenda inawezekana amekutwa na tukio, amepigwa au amekufa, wamemlaza mochwari. Hamna namna tena.
Pole sana kaka. Samahani, lakini naomba nikuulize swali.
Bila shaka.
Hivi Mwina alishawahi kuugua uchizi kweli?
Kaka, mimi nimekuja kukuaga. Nahitaji kuondoka, hivyo nimeona sio vyema nisipokuletea hii zawadi yangu ndogo.
Asante. Pia niseme nashukuru kwa msaada wako. Unaweza ukaenda.
Lakini kaka,
Hakuna lakini. Nimekwambia nashukuru kwa msaada wako, una uwezo wa kunyanyuka na kuondoka.
tayari kashapokea kila kitu.
Keshapokea kila kitu. Uhakika.
Kwa hakika.
Basi sawa, nisikilize. Wewe si unaenda tauni, wewe nenda tauni. Mimi huku nitafuatilia kila kitu na majibu nitakupa.
Sawa.
Yaani akila tu pale yule nina uhakika anaondoka duniani. Majibu nitakupa baba.
Sumu kali ile hachukui siku.
Haina shida. Twenzetu.
Ni katili na roho mbaya, ila tu hujanisoma.
Shedafa,